Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa muda huu tena ambao tunaendelea na mahubiri. Kwa wale ambao mmefika, tulikuwa na kipindi kingine ambacho mmepata tunamalizia, ila hamtakosa, mtapata sehemu hii ya pili, mtapata fungu hili. Ningependa tufungue kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Ndugu Sam alipokuwa akihubiri katika kipindi cha kwanza, ambapo tumeangalia mada kuu, na mada kuu ni kumhubiri Kristo. Amefundisha kuhusu mambo ambayo tunapaswa kuyahubiri kumhusu huyu Kristo, na akatutajia mambo matano ambayo ni ya muhimu, ambayo ni muhimu kwa mhubiri kuyahubiri. Ningependa katika kipindi hiki cha pili tuangalie kitu fulani hapa. Fungue kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4. Tanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Mstari wa 5 ningependa msikilize kwa makini. Maandiko yanasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Naomba nirudie mstari wa 5, unasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuangalie, maana sarafu ina pande mbili, sio?
Mm.
Ina upande wa sura na kuna upande wa simba, japo za siku hizi zimechorwa nyama pande zote, lakini sarafu ina pande mbili.
Mm. Mm.
Maandiko yanatuambia tunafaa kuhubiri nini na ni kipi hatupaswi kuhubiri. Tumeambiwa tuhubiri nini, sio?
Mm.
Lakini maandiko pia yana upande wa pili, yanatuambia na hiki msifanye nini, msihubiri. Ukiangalia hapa mstari wa 5 tunaambiwa kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe. Huo ni upande wa tusihubiri nini? Hatujihubiri sisi wenyewe, bali Kristo kuwa ni Bwana. Kwa hiyo sarafu ina pande mbili, kipi tuhubiri na kipi ambacho hatupaswi kuhubiri. Kwanza tuanzie mwanzo. Maandiko yanatuambia katika mstari wa kwanza, kwa sababu tuna huduma hii, huduma ambayo Mungu ametupa. Tunaambiwa hapa tuna huduma hii ambayo tumeipata kwa jinsi ya rehema. Ni kwa neema ambayo tumepata huduma hii. Wewe kufanyika kuwa mchungaji wa kanisa ambalo unahudumu ni rehema za Mungu. Ama wewe ni bora kuliko mtu mwingine yote?
Mm.
Wewe ndiye mtu ambaye mtakatifu sana katika mji wenyewe ama taifa lenyewe?
La hasha.
Hapana. Mungu hakukuchagua kwa sababu alikuona kwamba kwenye ngazi wewe uko kwenye ngazi ya juu, ama katika utakatifu wewe uko juu ya wengine.
ama katika maarifa una elimu kubwa kuliko wengine. Hapana, hakukuchagua kwa njia hiyo ama kwa ajili ya hilo. Mstari wa kwanza unatuambia huduma hii tumeipata kwa njia gani? Kwa jinsi tulivyopata rehema. Ni Mungu ametuhurumia, ametuhurumia akatufanya kuwa wajumbe wake, akatutuma na ujumbe wake. Maandiko anasema kwa sababu huduma hii ambayo tumeipokea kutoka kwa Mungu, maana tumepata rehema kutoka kwake Mungu, ametuhurumia, basi hatulegei, hatulegei, hatulegei katika huduma ambayo Mungu ametuitia, maana huduma yenyewe tumeipata kwa njia ya rehema. Wewe ni mmoja kati ya wahalifu ambao Bwana aliwahurumia, akakuhurumia, akakusamehe, akakwambia nao nenda kwa wahalifu wengine kama wewe, ukapeleke ujumbe huu wa rehema kwamba mimi nawahurumia wakosaji, maana nimekuhurumia wewe muovu, nenda kwa waovu wengine uambie mimi ninasamehe, nenda kawaite, maana mimi ni mwingi wa rehema, nimekupa rehema, nimekusamehe, nawe nenda. Nakupa wewe, sio mwenye huruma, wewe sio mzuri, lakini nimekuhurumia. Nenda na ujumbe kwamba mimi ni Mungu wa rehema, nitawarehemu wale watakao muamini Kristo. Kwa hiyo huduma uliyopokea umeipokea baada ya kupata rehema kwa Mungu. Kwa hiyo usilegee, usilegee katika huduma hii. Lakini kuna kitu fulani kinatajwa hapa, na huo ndio utakuwa msingi wa ujumbe wangu siku ya leo. Kuna mambo fulani ambayo anasema, maana tumepokea huduma hii hatupaswi kuyafanya. Anataja mambo ambayo hatupaswi kuyafanya, ambayo tumeyakataa. Anasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Anasema kwamba kwa sababu tumepokea rehema, tumepokea huruma kutoka kwa Mungu, tukapata huduma hii. Na huduma yenyewe ukiangalia, tukienda mbele utakuta kwamba inaitwa ni huduma ya upatanisho, kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Anasema kwamba kwa sababu tumepokea hii, basi hatutaenenda na hila, hatutatumia njia za mkato, hatutachanganya neno la Mungu na uongo. Wajua kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika huduma ambayo ni ya hila. Kuna rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa tunafanya huduma naye, tulikuwa tangu tukiwa shuleni, shule ya msingi, shule ya upili kuendelea, tulikuwa pamoja naye katika, ilikuwa inaitwa Christian Union. Tulikuwa pamoja naye. Na ni mzuri sana katika kucheza keyboard na pia kuhubiri. Sasa hivi yuko Nairobi anahubiri, na alikuwa ndugu yake ni mchungaji, kaka yake mkubwa ni mchungaji, na walikuwa kwenye, unajua hizi huduma watu wanaanzisha, ukienda Nairobi karibu kila mtaa kuna kanisa. Sasa huyo mchungaji, huyo ndugu yake alikuwa mchungaji, na wakamuita afanye kazi nao, maana yeye ni mchezaji mzuri wa keyboard. Akienda kwenye crusade wanamuita awachezee, na anaweza kufanya mambo mengi, anaweza kucheza keyboard, anaweza kutafsiri na pia kuhubiri anaweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa manufaa kwenye huduma, wakamuita kwenda naye. Ananiambia walipoenda alishtuka, na tangu siku hiyo hakurudi. Aliwaambia sitaki na wala sitawahi kurudi. Kwa nini? Walichukua gari wakaenda, na walipoenda kwanza wakapelekwa sehemu Hao wengine wachungaji na wale wainjilisti wenye wanaenda kwenye mkutano, kwanza wakapiga mvinyo, wakaingia kwenye baa, wakakunywa, wakawa sawa kabisa. Yeye mwenyewe kwanza alishtuka, akamwambia we tulia, hujui wewe bado kijana mdogo, we agiza soda unywe. Wakanywa soda na wakala nyama na wakaendelea na safari. Akapelekwa sehemu nyingine pia, na hiyo ni sehemu ya maajabu na ni jambo ambalo linafanyika huku na hata mataifa mengine nimesikia. Kapelekwa sehemu na ni kwenye danguro la makahaba. Makahaba wanatumiwa katika hali ya na hao watu. Kwa wakapelekwa kule, cha kwanza wale wakahudumiwa. Yeye alishtuka akakaa tu huko nje akawasubiria aonyeshe vile mambo huendelea. Sasa hao makahaba wanatumika katika, tunajua, kutoa ushuhuda, kusema wao walikuwa wagonjwa wakapona nini, alafu baada ya kazi si wanalipwa. Baada ya kuja kwenye mkutano kujiangusha, kushuhudia kwamba walikuwa na ugonjwa huu, mtumishi akafanya hivyo, wanalipwa hela. Kwa hiyo baada ya shughuli nzima, mwenyewe hata alisema hatawahi kurudi na wala hata hamtambui kuwa huyo ndugu yake ni mchungaji, maana wanatumia hila. Kwa sababu ya nini? Hela. Wanataka pesa, wapo kibiashara. Kwa hiyo lengo lao ni kuwakusanya watu. Kwa hiyo wanaenda sehemu, kama hawana mitambo mizuri ya kupiga muziki, wanaenda wanakodisha gari la kubebea, wanakodisha watu wa kuwaimbia, wanawakodisha watu wa kushuhudia miujiza, wanawakodisha, ambao ni watu ambao hawaogopi kusema lolote. Mfano kahaba ni kitu gani hawezi kufanya, hata kuua anaua, mradi alipwe. Wanafanya hayo yote, halafu wanaenda pale wanapatiana ujumbe ambao wanataka kupatiana. Watu wanakuja wanatoa hela, pesa zinatoka nyingi. Baadaye jioni wanaenda wanagawana, hii tunalipa gari, hii tunalipa hii na hii na hii. Maandiko anasema maana tumepokea rehema kutoka kwa Mungu, tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila kulichanganya neno la Mungu na uongo. Mambo hayo yanafanyika. Mambo hayo najua kwa wengi labda linaweza kuwa jambo la ajabu, lakini kwenye miji, mji una mamilioni ya watu, mambo yanafanyika na kuna mambo mengi ambayo yanafanywa ili kulijaza kanisa. Nilikuwa ninasoma habari za mtu ambaye ni maarufu, anaitwa Dan Sutherland, na mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesaidia mwinuko mpya wa makanisa ambao ni makubwa, ambao yanaitwa Seeker Friendly Churches, yani makanisa ambayo yanavutia watu wengi, yani watu wanajaza hayo makanisa. Huyo mtu amefaulu kuwapotosha wengi, maana alivumbua njia ya kuwavutia watu. Alikuwa anafundisha wachungaji kama hivi tulivyo hapa. Ukitaka kanisa lako lijae, kuna mambo fulani unaweza kufanya kanisa lako linajaa. Mfano, ukienda sehemu ukiwa mgeni, uangalie sehemu hiyo, ufanye survey, angalia watu hao kwa nini hawaendi kanisani, ni mambo gani ambayo yanawakwaza kwenye makanisa ambayo wanahudhuria. Angalia ni mambo gani wanahitaji. Kama eneo watu ni maskini, wahubirie kwamba wakija watatajirika. Kama sehemu matatizo ni ndoa, wahubirie kwamba Kuna suluhisho la matatizo ya ndoa, watajaa. Ukienda sehemu upate wana shida hii, wahubirie shida hizo. Kwa hiyo sio kwamba unamhubiri Kristo kama tulivyoambiwa kwenye mafundisho ya kwanza, unahubiria watu suluhisho la matatizo yao. Unapotembea kwenye mji kuna mabango yamewekwa huko mengi sana. Je, sijui kama mnajua ni mabango yapi ambayo yamejaa kwenye miji? Ukienda Mombasa, ukienda Nairobi, mabango ambayo yamejazwa kwenye nguzo za umeme na kwenye ukuta yameandikwa nini? Kuhusu waganga. Wanasema nini? Mganga kutoka Tanga, mganga kutoka Ukambani. Alafu anaandika hapo tunatibu nini? Tunatibu mapenzi, tunatibu wivu, tunatibu hizo zote zinaandikwa hapo. Sasa huyu Dan Southlander alifundisha kitu kama hicho, kwamba ukienda eneo angalia shida zao, alafu njoo watangazie tuna suluhu ya mambo hayo, tunatibu vitu hivyo. Kwa hiyo watajaa kanisani. Sio kwamba wanamtafuta Kristo, sio kwamba wanataka wokovu, bali wanataka vitu hivyo. Hicho ndicho maandiko yanakiita hila. Tunatumia hila kuwavutia watu kanisani. Tunatumia hila kujaza watu, mradi uonekane una watu wengi, ama mradi sadaka ziwe nyingi. Kwa hiyo unatafuta njia ya kuwavutia kwa kutumia hila. Maandiko yametukataza, yametuambia tusienende katika hila. Kuna mambo ambayo ni matukufu katika maandiko na katika huduma, na tunaweza kuona kama ni mazuri, lakini maandiko yamekataza pia. Samu alipokuwa akihubiri amenukuu kifungu katika kitabu cha Yohana 6 kuhusu wale waliomfuata Yesu kwa ajili ya mikate, na kuna wengine walimfuata kwa sababu ya uponyaji. Uponyaji huo ulikuwa mzuri, Yesu aliwaponya, lakini lengo lake la kuja duniani halikuwa hilo. Ndiyo maana hakutangaza uponyaji, njooni kwenye mkutano mtapata uponyaji. Hapana, hakufanya hivyo. Hakusema njooni kwangu nyinyi mlio viwete nitawaponya. Hapana. Hakutuma Petro na Yohana na Yakobo kwenda kwenye vijia wakitangaza mkutano, njooni katika mlima fulani Yesu atakuwa akifanya miujiza hapo. Hakufanya hivyo. Kwa nini? Maana alikusudia kitu kimoja, hakutaka watu wapoteze nini? Wapoteze lengo. Kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kwa lengo lipi? Maandiko yanatuambia kwamba alipozaliwa alipewa jina Yesu kwa sababu alikuja afanye nini? Awaokoe watu wake kutokana na dhambi zao. Kwa hiyo lengo lake kuu lilikuwa kuja kuwaokoa watu kutokana na dhambi zao, maana wanaweza kupona na wakaishia kufa na waende jehanamu. Wanaweza kuwa viwete wakatembea wakielekea jehanamu. Kwa hiyo cha msingi kilikuwa ondoleo la dhambi, kupata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona mabango mazuri, njoo kwa Yesu akupe kitu fulani. Jambo hilo unaweza ona kama kitu kizuri sana, lakini huo sio ujumbe wa maandiko. Sasa hivi ni wangapi hapa wamewahi kuwa wagonjwa sana na hata wakalazwa hospitalini? Miongoni mwenu kuna yote amewahi kuwa mgonjwa? Inua mkono tu kama umewahi. Kumbe wengi hivi mmewahi kuwa wagonjwa. Sasa hivi nyinyi ni wagonjwa, kumaanisha Yesu aliwaponya. Kwa hiyo uponyaji sio mbaya, maana Yesu aliwaponya. Sio? Uponyaji sio mbaya, aliwaponya.
Kwa hiyo unaweza kuona bango limeandikwa njoo kwa Yesu atakuponya, ukaona ni jambo zuri. Lakini je, huo ndio ujumbe ambao tumepewa? Hapana. Yesu anaponya na aliwaponya nyinyi, na nyinyi mashuhuda kwamba Yesu ana. Lakini je, hilo ndilo lengo la mahubiri? Hapana. Lengo la mahubiri ni kuwaita wenye dhambi wamwamini nani? Kristo, watubu dhambi na wamwamini Kristo. Mahubiri yanapaswa kuwa hivyo. Kuna Waislamu ambao wanaenda kanisani, sijui kama mnajua hilo. Ni Waislamu haswa, lakini wanaenda kanisani. Wanaenda kanisani kwa nini? Ama kwa wachungaji. Sijui kama umekutana nao. Mimi mwenyewe nimekutana nao, na hata kuna mwingine tulikutana naye Yungi na akatuambia ameenda kwenye, kuna mchungaji sijui ni nabii ama mtu fulani ambaye alikuwa ameenda kumuona. Lengo lake kwenda kule, ameenda kwa waganga, wamekosa kumtibu. Amejaribu kila mbinu ya kupona. Akaambiwa kuna mchungaji fulani huwa anaombea watu, kwa hivyo hata niende kwake. Hakuenda kwa sababu alikuwa anataka wokovu. Hakuenda kwa sababu amemwamini Kristo kwamba ni Bwana, bali ameenda kule kwa sababu anataka kuponywa. Kwa hiyo mtu yule akifa anaenda wapi? Anaenda jehanamu. Haijui njia, hajaokolewa, ataenda jehanamu. Kwa hiyo yule aliyemvutia yule mtu kuja kanisani na hakumwambia tubu na amwamini Yesu, ametumia nini katika kumvutia? Ametumia hila. Ametumia hila. Maandiko yanatuambia hatuenendi kwa hila. Msitumie hila yoyote kuwavutia watu, ima kanisani, kwenye mikutano ya Injili au popote pale. Msiwavutie watu kwa hila, waambie ukweli jinsi ulivyo. Kuna mtu fulani nataka tumwangalie ambaye anaitwa Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuangalie, halafu tutarudi hapo kwenye Wakorintho wa pili 4. Tumwangalie mtu huyu ambaye anaitwa Stefano, japo hatutaweza kusoma sehemu yote, ila ni muhimu muone hili. Maandiko yanasema hivi. Tufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7, niwaonyeshe kitu fulani hapo. Matendo ya Mitume 7. Nitasoma tu maandiko kidogo, maana alihubiri sana, kisha baadaye akapigwa mawe. Nitaanzia mstari wa 51 na nitasoma. Alisema hivi: enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambao baba zenu hawakumuudhi? Bali waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wamtoe nje ya mji. Wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, Naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Huyu ni Stefano, na ukisoma sura ya 7 utaona mahubiri yake jinsi alivyo yahubiri. Alikuwa akiwahubiria Wayahudi, akawapa picha nzima ya historia yao tokea mwanzo, lakini alikuwa analenga sehemu moja ambayo ni Kristo Yesu. Waliposikia habari za Kristo Yesu, jinsi alivyosema kwamba jinsi watu wa zamani walivyowaua manabii, nao waliotabiri kuhusu kuja kwa mwenye haki ambaye ni Kristo Yesu, nao hawa wanaonena nao ndio waliomuua. Wao walipokea agizo la Mungu kutoka kwa malaika na hawakuishika. Unasikia maneno jinsi yalivyo makali. Stefano hakuwa anacheza na maneno ya kuwafurahisha watu, alikuwa akiwaambia moja kwa moja. Ndio maana walikasirika kusikia habari hizi kwamba unatulaumu, unatushutumu, unatuambia sisi ni wenye dhambi, unatuambia maneno makali. Walikasirika, wakafanya nini? Wakampiga mawe, wakamuua. Huyo ni mmoja kati ya mashahidi ambao waliokuwa waaminifu katika kuhubiri neno, lakini unaona mwisho wao ulivyokuwa. Aliuawa. Petro aliuawa. Huyu Paulo aliuawa. Hao wote waliuawa. Waliuawa kwa nini? Kwa sababu walihubiri neno lipasavyo, hawakuchanganya neno na hila, hawakuwavutia watu kwa kutumia maneno mazuri. Kuna mhubiri mmoja maarufu sana anajulikana kama Joel Osteen. Anasifika sana kwa maneno yake matamu. Anasema yeye ana neema ya kuambia watu maneno mazuri ya kuwatia moyo tu, lakini mambo ya dhambi na kusema nani wataenda wa motoni nani hawataenda, hiyo sio kazi yake. Kazi yake ni kuwatia watu moyo, kuambia maneno mazuri. Huyo ni mojawapo kati ya wahubiri ambao wana makanisa makubwa sana Marekani. Ana kanisa kubwa, watu wanajaa. Kwa nini wanajaa? Maana anawaambia kile ambacho wanataka kusikia. Lakini maandiko yanatuambia nini? Sisi hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Kuna uongo aina mbili ambao ningependa tuangalie. Turudi kwenye huo waraka wa pili wa Korintho 4. Kuna uongo mara mbili ambao ningependa muwe makini katika hili, maana haya ni mafundisho. Jumapili mnaenda kanisani kuhubiri. Kuna uongo aina mbili. Kuna uongo wa kutamka uongo, kupotosha moja kwa moja. Sawa. Kupotosha moja kwa moja ni unadanganya kitu ambacho kipo wazi tu, unadanganya. Mfano, niwape mfano wa uongo ambao unaweza kudanganya. Tuseme tu Injili. Mfano, ukaenda ukawaambia watu kwamba wataokolewa kwa matendo yao mema. Mkitenda matendo mema mtaokolewa. Hapo umedanganya moja kwa moja, umewapotosha moja kwa moja, umetamka. Ni uongo wa kutamka. Uongo wa aina ya pili ni uongo wa kutotamka, kutosema. Yaani jambo unalijua lakini husemi. Mfano, unaijua Injili lakini hauihubiri. Sio kwamba unahubiri ya uongo, hauihubiri hata kidogo. Umedanganya pia, umepotosha pia. Kwa hiyo kuna uongo wa kutamka na uongo wa kutotamka. Kuna uongo wa kutamka na kuna uongo wa kutotamka. Kuna mtu ambaye anajulikana kama Paulo. Paulo alitumika sana na Mungu, lakini kuna kitu kimoja anakisema katika Kitabu cha Matendo. Tufungue kitabu cha Matendo uone jinsi anavyoambia wazee wa kanisa la Efeso. Nitawasomea tu maneno tu machache ambayo aliyasema. Matendo 20. Fungue pamoja. Matendo 20. Ningependa mmoja atusomee kuanzia mstari wa 18 kwa sauti tu. Mstari wa 18, Matendo 20:18 mpaka 21. 18 mpaka 21. Matendo 20:18 mpaka 21.
Walipofika kwake, akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyanga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikitumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa ila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Unasikia anavyosema, anawaambia kwamba nilipokuwa miongoni mwenu, nilipokuwa nikitembea katikati yenu, kuna kitu kimoja nilichokifanya. Cha kwanza, nilimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote, na pili, sikujiepusha mwenyewe kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba. Hakujiepusha kuhubiri neno lolote. Kwa hiyo alihubiri nini? Mstari wa anaendelea kwa kutuambia alihubiri nini. Hakujiepusha kuhubiri neno lolote. Lakini je, alihubiri nini? Hapa mbele tunaambiwa mstari wa 27 unasema nini? Mstari wa 26 unasema, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Kusudi lote la Mungu. Mungu amekuita uwe mchungaji, sio uchague kipi useme na kipi usiseme. Madhali ni neno la Mungu, kusudi lote la Mungu lihubiri. Kuna watu ambao wanasema kwamba sina neema ya kuhubiri hiki, sina neema ya kuhubiri hiki. Jambo hilo halipo kwenye maandiko. Utahesabiwa kuwa muongo, mwenye hila, mwenye kuchanganya neno la Mungu na uongo, ukijiepusha kuhubiri kusudi lote la Mungu. Waambie watu makosa yao, waambie tumaini lilipo, waonyeshe njia ya wokovu, waonyeshe Kristo. Najua kuna wengi ambao wanatamani sana makanisa yao yajae, na kuna ushawishi wa kujaza kanisa, lakini maandiko yanatuambia kwamba watumwa ambao Yesu amewaita, watumishi ambao Yesu amewaita, amewataka tu kitu kimoja kutoka kwao, uaminifu pekee. Swala la kujaza kanisa, kuleta watu 1000, kuleta watu 100 ama kuleta watu 10, yeye ndiye anayewaokoa, yeye ndiye anayezalisha matunda. Hiyo ni kazi yake. Yako ni kuwasilisha tu ujumbe, ni sawa? Lako ni kuwasilisha ujumbe tu. Kwa hiyo kitu gani ambacho hatupasi kuhubiri? Hatupasi kuhubiri jambo lolote kwa njia ya hila. Pili, tusichanganye neno la Mungu na uongo. Kuna Wahubiri wazuri ambao wanahubiri vizuri, lakini wanatia sumu kidogo. Na iwapo utahubiri neno la Mungu 99% alafu utie sumu ya panya kidogo, itaua ama haitaua? Ukijaziwa chakula sahani kabisa, alafu utiliwe sumu kidogo hapo, utakufa ama hutakufa? Kwa hiyo neno la Mungu halifai kuchanganywa na chochote, na kuna sumu ambazo watu wanalishwa leo hii. Kuna mfano mtu akufundishe maandiko yote, mfano akufundishe akwambie kitabu cha Mathayo kiliandikwa na Mathayo ambaye alikuwa anaitwa Lawi, akaitwa akawa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa mtoza ushuru, akafanya hiki akafanya hiki. Ujumbe wa kitabu cha Mathayo ni hiki. Akaenda Luka, akaenda Yohana, akaenda Biblia nzima akakufundisha hayo, sawa. Alafu baada ya kukufundisha hayo yote akakosa, akakupotosha kuhusu wokovu, utaenda mbinguni ama utaenda jehanamu? Utaenda jehanamu. Huna wokovu, huna njia ya wokovu. Unajua Biblia, unajua ni sadaka gani zinafaa kutolewa, unajua Yesu alikuwa na umri wa miaka mingapi, unajua dada ya Maria alikuwa nani, hao mambo yote unayajua. Lakini je, utaenda mbinguni kwa hayo? Hapana. Kama umepotoshwa wokovu, unaenda jehanamu. Na ndio maana Paulo anasema kwamba hatujihubiri sisi wenyewe bali Kristo. Kristo ndiye wokovu. Kusudi lote la Mungu linapatikana katika mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo ndiye msingi wa imani yetu, na unapohubiri kuwa mwaminifu katika hilo. Ni sawa, uwe mwaminifu katika hilo. Kuna watu wanahubiri shuhuda, wanasema mimi unaponiona hapa nilikuwa mtu wa aina hii, nilikuwa mtu wa chini, lakini Yesu akaniokoa, akanipandisha, akanifanya hivi, akanifanyia hiki, akanifanyia hiki. Kwa hiyo huo ni ushuhuda ambao nawatolea kuhusu jinsi Mungu anaweza kumwinua mtu hapa akamsogeza huku. Hiyo siyo Injili. Ushuhuda ni mzuri, utawatia watu moyo, lakini hiyo siyo Injili. Uponyaji siyo Injili. Hufai kuhubiria watu habari zako mwenyewe. Katika kitabu cha Petro anasema kwamba anapoongea kuhusu habari walioipokea, anasema kwamba hatufuati hadithi zilizotungwa vizuri, sio hadithi nzuri ambazo tunafuata, ima zako ulizozitunga wewe mwenyewe ama ulizoambiwa. Hapana, hatufuati hadithi zilizotungwa, tunafuata Kristo Yesu, tunafuata ujumbe wa maandiko ambao unapatikana katika Kristo Yesu. Kwa hiyo usihubiri habari zako mwenyewe, usijihubiri wewe mwenyewe, usihubiri kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Hubiri ili umpe Mungu utukufu. Ni sawa? Maandiko ninapomalizia yako wazi katika kitabu cha Petro wa pili, naomba tusome. Yako wazi kuhusu manabii wa uongo, na kuna kitu ambacho ningependa tukiangalie tunapomalizia, ambacho ni onyo kwa wahubiri. Nitasoma katika waraka wa pili wa Petro, inasema kwamba sura ya pili mstari wa kwanza, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Maandiko anasema kama kulivyokuwa na manabii wa uongo zamani, ndivyo hata leo hii kutakuwa na walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Wachungaji wengi ambao wanapotosha watu sio wajinga, ni watu werevu wenye maneno matamu ya kuvutia watu. Ni watu ambao wana akili zao, wana ujanja, ni watu werevu. Maandiko yanatuambia kwamba kwa werevu watatumia werevu kuwapotosha wengi, na ndivyo ilivyo hata sasa hii. Utakuta kwamba wengi wanatumia njia hiyo, na kwa sababu wanatumia njia hiyo, iwapo utataka kuwa mwaminifu katika kuhubiri Kristo, utatukanwa, utaambiwa kwamba huna nguvu, utaambiwa huna Mungu, utaambiwa umepoa, utaambiwa kanisa lako halina watu wengi. Njia ya kweli itatukanwa kwa sababu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanaofanya uganga, wanatumia hila kuwavutia watu ili wapate hela, wanafanya njia ya kweli itukanwe. Na usifikirie kwamba utafurahiwa sana kwa kuhubiri ukweli. Usidhani kwamba utafurahia, utaonekana kama wewe ndio una shida, utaonekana wewe kama ndio una tatizo, utaonekana kama wewe ndio umechanganyikiwa. Manabii wa uongo, walimu wa uongo wamefanya njia ya kweli itukanwe. Imetukanwa kwa njia nyingi. Moja, ukienda sehemu ujitambulishe kwamba wewe ni mchungaji, wanaanza kuchunga mifuko yao. Wanajua baada ya hapo utawaitisha hela ama utawaibia ama utafanya chochote. Kwa hiyo njia ya kweli inatukanwa, kwa sababu sasa hivi, zamani neno mchungaji lilikuwa na maana, lakini sasa hivi watu wakisikia mchungaji wanaogopa kwanza, wanafikiria jinsi watakavyoibiwa, watakavyoitishwa hela, watakavyodanganywa. Kwa hiyo njia ya kweli imeharibiwa na watu walioingiza hila katika neno la uzima. Lakini nyinyi msiwe hivyo, msiwe hivyo. Afadhali ulale njaa, lakini wasilisha ujumbe jinsi ulivyo. Afadhali kanisa wote waondoke, ubaki wewe na familia yako, lakini uhakikishe umehubiri neno, umemhubiri Kristo. Usijihubiri wewe mwenyewe, usihubiri dhehebu, usihubiri dini, usiingize hila, usihubiri hela, usihubiri uponyaji, usihubiri matoleo, usihubiri haya mengine yote, mhubiri Kristo, naye atajitukuza kupitia neno lake. Unapomuinua naye anawavuta watu kuja kwake. Ni sawa? Tuamini tunapoomba. Mungu Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao tumejifunza neno lako. Tusaidie Mungu wetu, ya kwamba iwapo katika huduma hii uliotuita kwa rehema zako, upo wakati tulitumia hila, udanganyifu, tukatumia njia zisizostahili, tukatumia uongo kwa kuuchanganya na kweli. Tunaomba utusamehe na samehe kila mmoja wetu miongoni mwetu aliyepo hapa, aliyewahi kulipotosha neno lako kwa ajili ya kukuza dhehebu lake, kukuza kanisa lake, ama kuwavutia watu. Tusamehe e Mungu wetu, tusaidie, maana unasema katika neno lako ya kwamba baada ya kazi hii Wale waliokuwa waaminifu utawaita katika pumziko lako, nao utasema, njooni kwangu enyi watumishi wangu mliokuwa waaminifu. Na wale waliotumia njia za hila, wakitumia neno lako kama njia ya kupata faida, utasema, ondokeni, maana sikuwajua. Japo wataita Bwana Bwana, utasema, ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu, maana sikuwajua. Tusaidie tuwe waaminifu, tusaidie tutamke yaliyo ya sawa, tuwasilishe neno lako kwa uaminifu. Tusaidie tusisahau kuwakumbusha watu makusudi yako yote. Tusaidie katika yote ambao umetuita tufanye. Tusaidie maisha yetu yawe sawa. Tusaidie imani yetu iwe thabiti katika wewe. Tuamini kweli, tuihubiri hiyo kweli na kuizingatia. Tuite wengi wamwamini huyu aliye kweli na uzima, ambaye ni Kristo Yesu. Pokea utukufu Mungu wetu. Ninaombea wote waliopo hapa, uwaongoze na kuwaelekeza. Wasaidie washikilie neno lako, wayapuuzie mengine yote, bali wabaki na neno lako. Walihubiri neno lako mpaka mwisho wa maisha yao. Pokea utukufu Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo ni muhimu kama tulivyofundishwa leo hii kwamba ujumbe ni mmoja, Kristo. Tumhubiri Kristo mwanzo mpaka mwisho, anatosheleza. Hayo mengine ni bakshishi. Anasema tutafute ufalme kwanza, hayo mengine tutazidishiwa kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo tusihubiri hayo mengine badala ya kuhubiri ufalme, tumhubiri Kristo. Mungu awabariki.
Amen.